Karibu sana katika wasaa wa maisha halisi. Uhali gani siku yako? Naamini imekuwa njema zaidi. Pole sana kwa ambaye pengine siku yako haijaenda vizuri. Pole sana. Nikukaribishe, karibu sana katika wasaa wa maisha halisi. Hii ni Radio Kila FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Karibu sana. Jana kuna sema ambayo tumekwama, ndio naamini kuna namna unapata kujifunza, unapata darasa, na mimi sihitaji sana nikuchoshe. Natamani sasa tuanze tulipokwama siku ya jana ili tuende vizuri, tusipoteze muda, au vipi? Si ndio eh? Sawa. Sasa jana tumekwama, rafiki Hemedi alipata nafasi ya kutueleza, yes, amepata bahati ya kuchaguliwa katika wengi. Basi yeye huyu mama amemwambia atampa nafasi ya kazi na anasafiri sasa, biashara hii amemuelekeza huku unakwenda nje ya nchi, unakwenda kuchukua, utakuwa kuchukua vinyago, unachukua vinyago sijui midoli, unaleta huku. Ndio Hemedi anasema ndo kazi ambayo amepata, na kazi hii imempa mashaka sana mke wake. Mke wake hakuridhia Hemedi yeye kuondoka. Hemedi anasema lakini kwa nguvu, unajua tena nafasi ya mwanaume, tukiamua basi unakuta umeamua, lakini mke wangu hakuwa ameridhia mimi kusafiri wala hii kazi ambayo nakwenda kuifanya, kwa sababu wanasema haiwezekani, itakuwa kuna mambo mengi hapo. Hemedi anasema lakini mimi sikuona kuna shida, kwa sababu nimeahidiwa donge nono, yani hii kazi trip tu, yani ukienda ukirudi unapewa pesa nyingi sana, unalipwa vizuri. Hemedi anasema ndio safari imefanyika, kuna watu ambao mimi nimesafiri nao. Hemedi anasema nakumbuka tumefika katika moja ya ili taifa ambalo huku tumefika. Hemedi anasema tumefika huku, watu ambao nimetoka nao huku, Hemedi anasema ni watu ambao wanajiamini tu, yani unajua si kama ndo mara ya kwanza wao inavyoonyesha, yani ni wenyeji. Hemedi anasema tumefika huko, nakumbuka nimefika tu hapa sehemu ambayo ukiniambia mimi naenda wapi sijui, lakini ninachokiamini ni kwamba nimekuja kwa ajili ya kazi hiyo ya kuchukua vinyago, kuchukua midoli huku. Hemedi anasema nakumbuka tulifikia pahala ambapo watu hao wakanieleza, wakaniambia kazi kubwa ama kilicho kuleta huku ni kitu hiki hapa. Hemedi anasema nakumbuka mmoja, tupo hapa tumetulia ndani, mmoja alinionyesha kwenye simu akaniambia, unaona hii ndo kazi iliyokuleta hapa. Hemedi anasema na akataja majina yake. Ambaye Hemedi anasema mimi ni mtu mwenye akili timamu. Hemedi anasema niliposikia majina haya, yani anataja huku anasogeza mbele picha kwenye simu, anasema kuna hiki, kuna hiki, yes. Yani Hemedi anasema nilipoona hapa niliona ni kweli, ni kweli yale ambayo mke wangu walikuwa akinihasa, akiniambia biashara hii kumbe sio vinyago kama mama alivyokuwa akiniambia ni vinyago, kama namna ambavyo huyu bosi amekuwa akinielezea eti ni vinyago, sijui ni midoli. Hapana, kumbe hawa watu wanafanya biashara haramu, hawa watu ni wauzaji wa madawa ya kulevya. Hemedi anasema niliogopa sana, kwa sababu mimi ninafahamu, niliogopa sana, lakini watu wakaniambia huu ndo mfumo wa kazi zetu, ndo mfumo wa shughuli zetu tunazozifanya. Bosi amekupitisha, ameona unaweza hii kazi, na hiki ndo ambacho utaelekezwa hapa. Si hata kazi, wiki moja tu ushafahamu, na wewe utasafirisha mzigo. Nimesema nikamwambia, aisee, sisi wote ni watafutaji, Sisi wote ni wanaume. Lakini washikaji zangu, hiki kitu mimi siwezi kufanya kabisa, kwa sababu nimejipanga mimi kufanya biashara ya vinyago. Watu wakaniambia vinyago vipi? Hivyo vinyago umeviona viko wapi? Ushauzwa wewe, kinyago ndo wewe sasa. Biashara ya kinyago tukatae, hiki ndo kinyago, yani kinyago ndo wewe. Yani wewe ndo kinyago wa kubeba hivi vitu. We vipi? Unataka kusema nini? Yani unataka kusema nini? Alafu mwanaume hataki kuchagua kazi. Ndo umefika na ndo kazi ndo hii, ndo umekuta hii. Unataka kusema nini? Hemedi anasema nikamwambia sasa sitaki, yani mimi sitaki. Wakaniambia unarudi vipi? Sawa, utaki uweze kutoka hapa mpaka pale umeona pale, si tukakuacha. Hemedi anasema kwa sababu ni watu ambao nimetoka nao na wafahamu, nikamwambia mtanifanya nini? Yaani nyinyi mnanitishia mimi? Mtanifanya nini mimi? Hemedi anasema watu wakanieleza, wakaniambia acha ujinga, acha upumbavu, kilichokuleta ndio hiki, fanya kazi, fanya kilichokuleta, utaelekezwa, utaambiwa kila kitu, utajua. Hakuna aliyejua, hakuna aliyekuja kwenye kazi akiwa anajua. Watu wanafundishwa, wanaelekezwa. Tayari wewe una namna ya uthubutu, una namna ya kupambana. Kwa hiyo hiki kwako ni kitu kidogo sana. Hemedi anasema nikaambia watu, nyie mnafanya kazi hii? Watu wakasema ndio, na sisi hapa tupo kazini, na kwa kazi hii ndo kazi ambayo tutapambana wote. Mkikamatwa. Hemedi anasema watu wakasema ndo mpaka ukamatwe. Hemedi anasema watu wakaniambia kuna wiki moja ya kukaa huku, na hii wiki wanakaa kwa ajili yangu, yani katika namna ya kunielekeza, namna ya kunipa mwongozo, yani nafanyikaje, nafanyaje. Ndio Hemedi anasema nakumbuka watu hawa wakanieleza. Hemedi anasema si sahihi sana kueleza haya mbinu na mipango wanayoitumia. Hemedi anasema lakini nakumbuka mimi walinielekeza, walinifundisha, na ni hatari sana. Hemedi anasema watu wakanieleza, yani mimi mwili wangu ndo kila kitu, yani mwili wangu ndo kila kitu, na namna gani ambavyo mimi nitasafiri, na namna gani ambavyo mimi nitafika nchini, namna gani ambavyo mimi nitatoka huku. Lakini akaniambia yani kwa sababu tunasafiri pamoja, tukiwa njiani, yani wakati niko njiani, yani tukiwa njiani basi ni waangalie wao kitu gani wanatumia ili mambo yasiharibike. Hemedi anasema ni hatari kwelikweli, lakini wananielezea yani utakapofika tu, si unafika hivi unasema bwana mimi nimefika salama, basi sitaki tena. Hemedi anasema lakini watu wakaniambia utakapopewa kibunda chako mwenyewe utaulizia vipi, safari ipo hakuna. Yani namna hizi fedha zilivyokuwa na mambo mazito, mambo ya ajabu.
Nikamwambia hapana, mimi nitakapofika sirudi tena. Mbona ni hatari kiwango hiko? Kwa mfano mambo yakiharibika mimi sina kufa. Huku tumboni si nitakufa. Nawezaje kubeba mzigo ndani ya mwili wangu? Hemedi anasema watu hao wakanieleza. Wakaniambia yani ukifika utaniambia tu, utatueleza tu utakavyokuwa. Pesa utakayopewa mwenyewe utaona ni tamu. Nikamwambia kwa yule mama ndo ana kazi, ndo kazi yake hii kumbe. Watu wakasema usije kuongea tena. Na unafikiri utamuona tena yule mama? Kirahisi kukutana naye? Uspendi naye kama ulivyokuwa unaweza kuspendi kama hivyo? Hapana Hemedi. Watu hawa watumia watu kama sisi. Wakati mwingine watumia hata wasanii au watu fulani wenye majina fulani, watu maarufu au watu fulani. Lakini nyuma ya watu hao wanakuwa watu kama hao sasa. Usione mtu tu, unaona msanii mdogo tu anakwambia anamiliki sijui gari aina fulani, sijui anamiliki duka kubwa. Duka unaona lina midoli tu au unaona lina nguo tatu, nguo ngapi, lakini unaona huyu mbona ni tajiri, yaani unaambiwa ni tajiri kweli kweli. Hemedi anasema watu wananielezea. Ananiambia na ukiangalia huyu mtu hana nyimbo yoyote. Yaani unaambiwa tu vinyimbo viwili tu. Tayari mtu anamiliki magorofa, anamiliki vitu fulani. Nyuma ya watu hawa ndo watu kama hao. Wanatumia watu kama hivyo. Kwa hiyo yule mama wewe hutomuona tena. Zaidi utamsikia tu. Hemedi anasema nikamwambia watu hawa, ina maana yule mama ni nani? Hemedi anasema watu hawa wakanieleza. Wakaniambia inaonekana wewe si mfuatiliaji wa mambo eh. Hemedi anasema nakumbuka watu wao wakanitajia. Pengine ni mtu ambaye watu wanamtaja sana, ama wakati mwingine ni mtu fulani ambaye si sahihi kusema, lakini Hemedi anasema nakumbuka kwa nyakati hizi, nakumbuka sana watu hawa walinieleza, wakaniambia jitahidi sana utakapofika tu, wala wewe utoweza, yani kabisa utokubali kuacha hii kazi. Hemedi anasema nakumbuka alifanyika mambo ambayo yanaweza kufanyika ili mimi niweze kurudi nchini na tunarudi na mzigo. Hemedi anasema lakini wakati nimefika huku sina chanzo cha kuweza kuwasiliana na mke wangu. Hata nilipotaka kuwasiliana naye watu wakaniambia kwa sababu hukai sana utatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuwasiliana naye kwa wakati mwingine ama kwa ujio mwingine utakapokuja. Hemedi anasema wiki imekamilika na sasa ni safari kutoka huku kurudi Tanzania. Hemedi anasema tupo safarini. Hemedi anasema mimi ninawatazama tu watu hawa. Ninawatazama watu hawa. Tunaweza kuingia vipi? Yaani tunafika salama, tutafika kweli? Hemedi anasema nakumbuka hatimaye tulifika. Hemedi anasema kweli utaratibu wa kupatikana kwa mzigo. Hemedi anasema huyu mmoja akawasiliana na mimi kwa sababu walikuwa watatu. Nakumbuka akanielezea, yani hapa hakuna kusubiri. Nikamwambia wale wengine wako wapi? Hemedi anasema huyu mtu akaniambia mimi ndo nimekabidhiwa wewe, wale wengine wanapambana na hali yao, twende nikuonyeshe namna inavyokuwa. Hemedi anasema hatimaye huu mzigo ukatolewa, yani namna ambavyo unatoka kwenye mwili wangu. Hemedi anasema Nazungumza haya, yani kupitia haja. Hemedi anasema mambo ni mengi kwelikweli. Hemedi anasema lakini wakati mimi yanawekwa mapambano ili mambo yaweze kuwa hadharani hapa, yani biashara ndo nimebeba mzigo kupitia mwili wangu na ndo unatolewa. Hemedi anasema mambo yamekamilika. Nakumbuka zilifika taarifa mbaya hapa. Nakumbuka huyu mtu aliyekuwa na mimi hapa akanieleza kitu, akaniambia maskini. Nikamwambia kuna nini kimetokea? Nini kimetokea? Hemedi anasema huyu rafiki akanieleza kitu, akaniambia fulani na fulani hatunao tena. Mimi nasema nilishtuka. Kivipi? Si tumerudi wote salama? Rafiki yangu huyu mtu ambaye niko naye akasema hapana, tumerudi salama lakini mambo yameharibika. Fulani hayupo, tunaye tena. Na mambo yanapotokea kama haya tunasema tu fulani amefia usingizini. Yani hatuna kusubiri subiri. Lakini wenzangu watakuwa wameshaniwahi. Nikamwambia amekuwahi kivipi? Mtu kafa lakini kuna mali. Nikaambia kivipi? Hemedi anasema kwa sababu sasa mimi ninajaribu kuuliza lakini mifumo ya kusafiri na vitu kama hivi ni hatari sana. Hemedi anasema mtu aliponielezea nikawa nimeelewa. Kaniambia hivyo vitu vimepasuka tumboni na mtu huyo na wamefariki. Hemedi anasema niliogopa sana. Ni kweli ukaribu tena ama urahisi wa kuonana na huyu mama haupo tena. Lakini nilijitahidi kwelikweli kupata taratibu za kuweza kuonana naye, yani kuwasiliana naye. Hemedi anasema nakumbuka yani hapa kupotezwa muda. Lakini naona kabisa yani kuhusu kuzika, sijui kuhusu msiba, kila mtu ana familia yake. Hemedi anasema lakini huyu mtu niliona kabisa akili yake iko sawa. Akaniambia mambo yameharibika lakini sijapata hata faida. Nikamwambia kwa nini? Huyu mtu akasema unajua tunafanya kazi hii wengi, kwa hiyo wajanja wenzangu wao wamewahi, wamepata faida. Nikamwambia wamepataje faida? Yaani wamezika lakini kuna ambao wamepata vitu. Nikamwambia ina maana inawezekanaje hao watu wenye ndugu zao, wenye miili ya ndugu zao, wao huwa wakagui kuona kuna shida katika miili yani ya ndugu zao, yani wanapokea tu taarifa juu juu. Hemedi anasema sasa kama mtu daktari anasema mtu amefia usingizini, yani mtu anapelekwa na kana amefariki na taarifa za ndugu zao zimetolewa hizo, yani ndugu nao wameelezwa habari hizo, hakuna anayefahamu chochote. Na unajua tena wabongo, yani unajua sisi tunapenda mambo ya urahisi. Tunawasikia tu ndugu yetu anafanya kazi, hatutaki kujua ni kazi gani. Ila unasikia bosi amegharamia mazishi, hatutaki kujua. Na ndugu ndo kama hivyo tena siku hizi. Mambo ya sasa hivi kimjini, msiba unatokea, kila kitu kinamalizika huko huko, mnaenda kuchukua mwili ukishavalishwa nguo kila kitu, hamwezi kufahamu. Hemedi anasema mambo niliyoelezwa hapa yalinifanya masikio yakasimama. Yaani ni vitu vya kutisha. Nikamwambia ina maana hakuna ndugu anayeshtuka, jamani mimi ngoja niingie kuandaa mwili wa ndugu yangu. Hemedi anasema watu wakasema hamna. Sasa kama pesa zinatolewa, Nguo zinanunuliwa za thamani zinapelekwa huko katika iko chumba, nafikiri tunafahamu. Unakuta miili ishaandaliwa, wewe mwenyewe mnakwenda kuchukua miili yenu tu, unakwenda kuchukua mwili wa ndugu yako, wa mpendwa wako kwa ajili ya kwenda kuzika. Unajua ndivyo ambavyo mifumo ambayo tuko nayo sasa. Yaani watu wanapenda vitu vya rahisi, lakini mwanzo unasema mtu hapana, naingia kabisa na uosha mwenyewe naandaa mwili wa ndugu yangu, lakini sasa tunarahisisha mambo. Hemedi anasema nikasema do, kwa mambo yako hivi? Huyu mtu akaniambia ndio. Hemedi anasema kwa kila familia, kwa kila ndugu alifikwa na msiba huu waliweza kuzika kwa taratibu za familia zao na mambo yakapita, lakini mimi na huyu ndugu tunajua kila kitu. Hemedi anasema mimi nilipewa fedha zangu. Hemedi anasema ni pesa nyingi kweli. Naziita pesa nyingi kwa sababu kimsingi mimi nimefanya kazi ambayo kila mwezi mimi nalipwa, lakini ni fedha kidogo tofauti na hii ambayo nimepata kwa mkupo. Hemedi anasema rafiki yangu akaniambia, tutarudi tena mzigoni, unarudi mzigoni? Hemedi anasema sema NMB Bank karibu yako, lakini pia tuko na Samara Oils, mafuta mazuri ya kupaka kwa ajili ya ngozi yako.
Maana ni
Yes, unaweza ukapata mafuta hayo na ukabadilisha kabisa muonekano wako kutoka katika muonekano ambao pengine vipodozi vimekuathiri, vimekuharibu, basi ukarudisha muonekano wa awali ule ambao ni muonekano sahihi zaidi. Yes, nitakufahamisha zaidi kutoka kwao, lakini kuhusu swala la kubima kutoka kwao NMB Bank, una nafasi ya kuendelea kukata bima yako hivi sasa. Ni rahisi na nafuu na usalama na urahisi zaidi, kwa sababu kupitia simu yako ya mkononi basi unaweza ukapakua app ya NMB mkononi na ukarahisisha, yani kidigitali tu ukabofya na ukajikuta tayari umerahisisha muda wako na kwa urahisi zaidi. Ndiyo, tupo na NMB Bank, tupo katika maisha halisi na rafiki anaitwa Hemedi. Hemedi anasema, Hemedi ana share nasi. Hemedi anasema nyakati hizi nakumbuka rafiki huyu akaniuliza, akaniambia utaweza vipi, tunarudi mzigoni? Maana nilikueleza ukishika pesa bwana, unaonaje? Hemedi anasema nikamwambia nakwenda kwanza. Unajua tangu nimerudi mke wangu anielewi kabisa. Yaani hanielewi. Kwanza sehemu ipi unakwenda pasipokuwa na mawasiliano? Lakini jambo lingine akaniambia huyu mtu, akaniambia sikiliza, mke akuelewi, umekwenda sehemu hakuna mawasiliano, lakini kwa pesa ambazo unaenda nazo nyumbani kwako leo, huyo mwanamke atakuelewa tu. Hakuna mwanamke mpumbavu kiasi hicho. Yaani umekwenda kupambana unarudi na pesa, asikuelewe tu. Nikamwambia rafiki yangu, wewe humjui mke wangu. Sisi, yani mimi na wewe tumekutana kwenye hii kazi. Kwa hiyo kila mtu anajua mtu aliye naye ndani kwake. Wewe humjui mke wangu. Mtu akaniambia hata kama mwanamke aone umerudi na fedha kama hizi, asielewe nini sasa? Ukisikia kitu kinachosema kimya chenye mshindo, si ndio iko? Uliondoka wiki moja hakuna mawasiliano, umerudi umefikia misiba misiba kama hivi. Sasa malipo mshiko ndo huo, umetoka unarudi na fedha kama hizo, anakuambia hajakuelewa. Ah, wewe huyo atakuwa umepata taira, sio mwanamke mwenye akili timamu. Nikamwambia sawa, wewe unasema, lakini mimi nitapata kujua. Lakini ni kweli, unajua Nasikia kushawishika zaidi. Nakumbuka mtu akaniambia, wewe bwana nenda tu nyumbani. Kesho lazima utanicheki kuweza kujua safari ipo. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kuongea na wewe chochote. Wewe nenda tu nyumbani. Lakini wewe mwenyewe kesho utanipigia simu kuhusu kujua ratiba ya safari. Ndio. Hemedi anasema. Hemedi anasema nakumbuka ni kweli fedha ni nyingi. Yaani fedha mimi naziona nyingi kwa sababu ya kushika fedha nyingi kiasi hiki. Hemedi anasema nimefika nyumbani, mke wangu amenipokea. Lakini tangu nimerudi pia kuna yale mawasiliano, maelewano mazuri. Mke wangu ananiambia haiwezekani mtu usafiri safari yoyote isiyokuwa na mawasiliano wiki moja. Hemedi anasema nilimweleza mke wangu kazi niliyoenda kuifanya ni kazi ngumu sana. Kama nilivyokueleza, ni kazi ya vinyago. Mimi kule nimekwenda, nimefika sehemu, mke wangu kiukweli mawasiliano sikuwa na namna ama na uwezo mimi ya kuweza kupata utaratibu wa mawasiliano yako vipi. Hemedi anasema mke wangu akanielezea, akaniambia hongera. Hemedi anasema nilitoa fedha hapa. Mke wangu alishangaa sana. Mke wangu aliniuliza umepata wapi fedha zote hizi? Yaani kazi moja tu. Hiyo kazi ndo tu upate hela zote hizi. Nikamwambia mke wangu ndio. Unajua ugumu wa kazi? Sasa ndo umeleta hivyo vinyago. Ina maana hizi pesa ndo umeuza vinyago vyote, unasubiri umpe hesabu bosi. Ndo fedha ya mzigo wote ulioleta imepatikana, unasubiri umpe mahesabu bosi na ndo akulipe kupitia hapa? Au ndo fedha zako zote? Yaani ndo malipo yako yote? Mimi nasema nikamwambia mke wangu ndio. Mimi nasema mke wangu aliniambia kitu. Akaniambia mume wangu, sio kwa nini moyo wangu unauma sana. Nikamwambia moyo unauma, umeona pesa? Kwangu una shida gani? Akaniambia mume wangu, sio kwamba mimi sifurahi hizi pesa. Mume wangu, bado mimi sijasahau kitu ambacho kilinitokea kwenye maisha yangu. Naogopa kisitukute, kisikukute. Unafikiri itakuwaje? Mume wangu, haiwezekani kazi moja upate fedha. Mume wangu, niambie ukweli. Umeenda kufanya kazi gani? Haya mambo yasije kututokea puani. Hemedi anasema, niambia mke wangu, kazi ni hiyo nimekueleza vinyago. Sijajua wewe unataka kumaanisha kitu gani kingine. Mke wangu alinieleza. Akaniambia fedha ni nyingi sana. Lakini hata bado nieleze ukweli mimi kama mkeo. Basi umepata hizi pesa. Hiyo kazi mume wangu inayonikosesha mimi furaha. Kazi yako ya vinyago mimi siitaki. Kama kuna uwezo wa kufanya tufanye mambo mengine kupitia hizi fedha, ingefaa na ingependeza zaidi. Sitamani mimi urudi kwenye kazi hiyo tena. Bila kujua hiyo kazi mume wangu, mimi ni kazi ambayo nakosa amani kabisa tangu umetoka hapa. Sitamani kabisa. Hemedi anasema, nakumbuka nikiwa niko hapa simu yangu iliita. Hemedi anasema Sasa mimi na mke wangu si kawaida mimi kwenda kuongea na simu nje, yani kutoka hapa. Hemedi anasema lakini nilisimama hapa, nilitoka nje. Hemedi anasema nimetoka kuongea na simu, kuna simu nyingine nikaiacha hapa, simu ndogo, yani naita simu ndogo, yani simu ambayo situmii sana, lakini ni simu yangu. Hemedi anasema nakumbuka nimeongea na mtu kwa muda mrefu kwelikweli. Hemedi anasema nakumbuka alinipigia simu ni huyu mmoja ya watu ambao tunafanya naye kazi, hii kazi ya huyu mama. Hemedi anasema nakumbuka mtu huyu akanielezea mama huyu, yani huyu bosi wetu, huyu mama anahitaji kuonana na mimi, lakini huyu mtu akawa ananielezea sasa, jitahidi kuwa makini sana, kwa sababu huyu mama pia si mtu mzuri sana. Ndio sasa vitu kama hivi kuongea mbele ya huyu mke wangu, na kwa sababu mpaka dakika hii nimemficha kazi nayoifanya, anaona pesa tu, lakini sijamueleza ukweli. Hemedi anasema nilipata nafasi ya kumwambia mke wangu. Nakumbuka nilimueleza kitu, nikamwambia kitu ambacho natamani nikifanye ni baada ya kurudi tena katika kazi ya pili. Mke wangu akaniambia, mume wangu, naomba usisafiri tena, imetosha, naomba usisafiri tena, sioni kabisa, sisikii amani kila unapotaja kazi, kila unapotaja hatua zako kusafiri tena kwenye hii kazi, mimi mume wangu mimi sitaki. Hemedi anasema mabishano ni makali kwelikweli, vuta ni kuvute. Lakini katika yote Hemedi anasema nilipata nafasi ya kwenda kuonana na huyu mama kwa mara nyingine tena. Sijui anataka kuniambia nini, lakini Hemedi anasema sijamsikiliza mke wangu anachosema, na pengine huyu mama anaweza akazungumza chochote kitakachoweza kufanya mimi kunisukuma niweze kusafiri kwa mara nyingine tena. Hemedi anasema nimepata wasaa wa kuonana na huyu mama. Nakumbuka mama akaniambia, nataka unielezee kazi umeonaje? Najua umenitafuta sana. Nikamwambia kwa nini nikikutafuta mimi sikupati? Hemedi anasema mama akaniambia hilo si jibu nitakaweza kukujibu, lakini ni kwa sababu umenitafuta na hujanipata, lakini ndio maana mimi nimekutafuta. Nikamwambia sawa, lakini mbona mimi nimekikutafuta sikupati? Kazi umeionaje? Nimesema mama ameniuliza, yani kafukia swali langu, ananiuliza kazi nimeionaje? Nikamwambia iko sawa. Nakumbuka mama akaniambia sasa utakaporudi kwa mara ya pili nitakuongezea. Unajua sasa tumepoteza watu wawili wapambanaji sana, majembe yangu, lakini usiogope, nimekuita ili ni kuweke sawa kiakili, kisaikolojia. Najua inaweza ikawa imekutisha, imekuogopesha, haya mambo hutokea, lakini wakati mwingine pia uzembe labda. Usiogope ukaacha kurudi trip nyingine, ukaacha kwenda kuleta mzigo tena kwa mara nyingine ukaogopa. Yawezekana safarini kuna vitu ambavyo wale walikula ambavyo mtu hutakiwi kula, nafikiri umeambiwa. Basi mambo yakatokea yakapasukia huko tena, ndo shida, wakapoteza maisha. Lakini usiogope, Umakini unahitajika na mimi nitakusaidia kwa sababu wewe ni nakupenda kuliko wote. Lazima nikueleze. Si unakumbuka nilikwambia wewe ni furaha yangu? Nikamwambia mama ndio. Akaniambia basi sawa, usiogope wala sitokee mtu akakutishia. Na kama kuna mtu unaona anakuwa sababu ama kizuizi, unaweza ukatueleza tukampoteza mara moja. Nilishtuka, nikamwambia kumpoteza? Mama akaniambia ndio. Yaani haya ni maisha, na ni maisha yako pia, na ni maisha ambayo watu wengi wanapambana. Sawa sawa, sifanyagi ujinga na haya mambo kabisa. Mimi nasema nishtuka sana. Nikamwambia sawa, tarehe ya kuondoka si umeshaambiwa? Nikamwambia hapana. Basi ndo hivi. Hemedi anasema mama akanitajia siku kusafiri siku gani. Hemedi anasema nilimuitikia huyu mama. Hemedi anasema nilipotoka hapa nimefika nyumbani. Hemedi anasema mke wangu akaniambia si kawaida. Nikamwambia ni nini tena? Hemedi anasema mke wangu ananiambia mimi naona kuna mambo ambayo hayako sawa. Hemedi anasema nikamwambia mambo gani mke wangu? Hemedi anasema nakumbuka mwanamke akaniambia kitu. Akaniambia kiukweli kuna kitu kimenikosesha furaha kabisa. Sina muda wa kusinzia kazini mchana, lakini nimesinzia kabisa na nikaota. Nikamwambia mume wangu nimeota ndoto mbaya sana. Mimi nasema nikamwambia mke wangu umeota nini? Hemedi anatueleza haya. Hemedi anasema mke wangu akaniambia mimi nimeota ndoto mbaya. Mume wangu mimi nimeota, yani kama nimechukua pingu nimekufunga wewe. Sasa kwenye kufuatilia namna anavyokufuata, yani wewe umefungwa pingu lakini nakufuatilia nakufuatilia, lakini naona wanaokuongoza mbele tumefika, nikaona ni watu si wa Tanzania, ni wazungu. Nikasema umewafanya nini tena hawa watu? Kwa nini imekuwa hivi? Sasa nimeshtuka kwa sababu mteja amekuja. Mimi nasema nikamwambia mke wangu hapana, wewe unanipanga kwa sababu unajua nataka kusafiri, hutotaka nisafiri tena huko. Kwa nini uone wazungu? Kwa nini uone mimi nina, yani wewe umenipa mimi pingu hiyo, unanipanga kwa sababu mimi uone niogope? Na Hemedi anasema mke wangu akaniambia hapana, nimeota hivyo. Unafikiri naweza mimi ndoto yangu ikafanya safari yako isiwepo? Sina uwezo huo. Ukiamua jambo lako nafikiri mimi nitakupinga? Siwezi kukupinga, lakini ndo hivyo, sioni kama sahihi wewe kusafiri. Mume wangu, si tumekubaliana, imetosha. Fedha ulizopata, kila kitu umekipambania, imetosha, hebu ibaki hivyo. Hemedi anasema nakumbuka nimwambia mke wangu hakuna mtu anayetosheka, safari ipo, mimi nitasafiri.
Hemedi anatueleza haya. Nakumbuka mipango ya safari ilipangika na sasa najipanga kwa ajili ya kurudi tena kwa mara nyingine. Mke wangu lakini hajaridhia tena, na tena ameniambia ameota ndoto mbaya. Hemedi anasema lakini nipo kwenye hatua za mwisho ili mimi niweze kusafiri. Hemedi anasema yako mengi rafiki yetu Hemedi anapata nafasi ya kutusogeza zaidi kuyafahamu katika kisa na mkasa wa maisha yake. Mimi natamani kusogea mbele zaidi, lakini kamda ketu kamekimbia sana. Mimi naomba nikukumbushe tu wewe ambaye mpaka dakika hii bado haujapata tiketi yako, hujapata kitambaa chako cha Malkia Day Out, basi wewe mapema wahi mapema katika vituo mbalimbali ambavyo umetangaziwa kila siku. Wahi hapo kachukue mapema kabisa, lakini jitahidi uwahi kwa sababu vinakimbia, karibu vinakwisha. Kwa hiyo wahi mapema ili uwepo siku ya Malkia Day Out tarehe 10 ya mwezi wa 8. Malkia Day Out inafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 8. Ni event kubwa sana kwa hapa Tanzania. Yes, kufanyika na heshima kubwa katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Ndio, hii ni kwa mara ya pili katika msimu wa pili. Yes, na umekuja msimu wa pili, umekuja kwa kishindo kikubwa, na ndani yake unakutanisha si tu kwa hapa mkoani Kilimanjaro, unakutanisha wanawake kutoka mikoa mingi. Yes, tofauti na hapo mwaka jana. Mwaka huu kutoka Dodoma, yes, kutoka Singida, kutoka Mwanza, kutoka Dar es Salaam na Tanga pia. Wote kwa pamoja wanakutanika katika kilele cha Malkia Day Out ambacho kinafanyika siku tarehe 10 ya mwezi wa 8 pale Kuringe, na sare ni moja tu ambayo ni kitambaa. Pengine umekipata ama pengine umekiona na bado hujachukua hatua ya kukichukua. Fanya hatua hiyo kwa shilingi 50,000, vyote unapewa tiketi pamoja na kitambaa chako, na ukumbini utapata chakula, yes, utapata kinywaji pia. Kwa hiyo hiyo 50,000, lakini kama itoshi, elimu, mada mbalimbali zitatolewa kwa ajili yako mwanamke, swala zima la ujasiriamali, uchumi kiujumla na malezi kiujumla, familia kiujumla, yote yatatolewa siku hiyo. Lakini MC atakuwa ni Dr. Kumbuka. Mimi nitakuwepo hapo kwa ajili ya kukaribisha zaidi, kukuona wewe hapo, kufika kwako basi ni jambo zuri sana. Natamani sana kukuona, lakini vile vile nitakuwepo kukupa mwongozo zaidi siku hiyo, kwa sababu zitakuwepo meza mbalimbali pia za wageni mbalimbali, pengine ikiwepo na wewe pia. Kwa kuwa mwanamke wewe unaipambana, jitokeze kwa sababu ni siku kubwa sana. Lakini nitakupa mwongozo namna ya kuwaona pia wale ambao wamesikika kwenye simulizi. Umekuwa ukiwasikiliza, ukifuatilia simulizi za wengi, hasa Penina, wengi wanatamani kumuona. Piga hatua kuwepo na kumuona, na akitasimama pia kutoa shuhuda yake, atasimama akizungumza ili akutie moyo wewe ambaye pengine unahisi umepitia magumu, lakini wako waliopitia zaidi na sasa wanapambana na ni watu fulani katika jamii yetu. Hebu panga kuwepo kwa sababu ni siku kubwa sana.